Katibu wa Chadema wa kata ya Igowole, anaitwa Josephat Soda. Huyu bwana niseme nisiseme? Josephat, hebu njoo. Maana haya mambo wakati mwingine uongo huo una mwisho wake. Chadema wamemdanganya huyu jamaa we. Kagundua kwamba kumbe jamaa matapeli. Wamemtapeli sana, na sisi wana CCM mnampokea mumpokei? Nakumbuka habari ya marehemu Mwangosi. Mnaikumbuka eh? Chadema wakaja na kiherehere chao wakasema wanataka wajenge mnara wa kumbukumbu hapa. Mtu aliyepewa tenda ya kujenga huyu na ndiyo fundi mkuu. Sasa nataka aseme mwenyewe. Bana, sema mwenyewe ili usiseme Nape alitunga maneno. Sema mwenyewe uwaambie. Unajua dawa ya mchawi ni kumweka mchana peupe. Tunataka tumalizane na Chadema hapa leo.
Nyololo hey! CCM hey! Nashukuru. Nafikiri baadhi wananifahamu kwa jina, anaitwa ndugu Josephat Sebadi Soda. Hapo nyuma nilikuwa kama ndio katibu kata wa Chadema kata ya Igowole. Kuanzia leo hii nimeamua kurudi nyumbani. Ndugu zangu, nataka niwaelekeze kitu. Chadema siasa inayohubiriwa kuwe haipo, sio ya ukweli, imejaa ubabaishaji. Kule Chadema kuna walakini siasa wanayohubiri. Leo hii Chadema ukitaka kuomba nafasi ya uongozi wa juu kuna walakini, huwezi kupata baadhi ya nafasi kwa watu kama sisi. Kwa hiyo kile sio chama. Wanasema wao ni chama cha ukombozi, kumbe sio kweli, ni chama cha ukandamizaji. Nafikiri mtakumbuka kulikuwa na ujenzi wa mnara. Wao walijinadi kama ule mnara wanajenga wananchi wa Nyololo. Sio kweli. Nani wa Nyololo aliyechangia ule mnara pale? Hakuna hata mtu mmoja. Mimi ndiye nilikuwa kama msanifu pale katika mnara. Niliahidiwa kupewa shilingi 380,000 katika usanifu wangu. Kipindi hicho nikiwa na katibu wangu wa jimbo ndugu Emmanuel Valanje, tulikuwa pamoja, tulilala nje pale wiki nzima tukijenga ule mnara. Matokeo yake tulikopa mpaka simenti madukani. Leo hii Chadema wanadaiwa 280,000 za simenti, na mzee mwenye uwanja pale hajalipwa. Kwa hiyo kiukweli hawa watu ni wababaishaji, ndugu zangu. Inatakiwa tuchukue maamuzi sahihi na katika wakati sahihi. Nafikiri walikuwa wakipita katika jimbo la Mufindi Kusini, na hiyo jimbo la Mufindi Kusini lina kata takribani 15 na vijiji 68, wakionyesha sumu vijana kusema CCM ni chama kilichoharibika. Hiyo sio kweli, nakiri mbele yenu. CCM hoye! Nimeamua kwa hiari yangu pasipo kushurutishwa, leo hii nakabidhi kadi mbele ya katibu mkuu ndugu Kinana.
Ngoja niseme nisiseme? Hivi nani matapeli? Na leo ngoja. Leo huyu bwana tutapokea kadi yake, halafu tutamlipia madeni ambayo anadaiwa. Maana jamaa ametapeli. Sasa nani wa hovyo? Wao walioshiriki mauaji halafu wakadanganya watu kujenga mnara wakaingia mitini, au sisi tunaokuja kumkomboa aliyedanganywa? Sasa kama kuna mtu bado anafikiria fikiria kwamba upinzani bado upo, ndio hiyo, kwa hili hiyo. Kalale mahali pema Chadema. Nenda mkabidhi katibu mkuu kadi yako. Ngoja niseme nisiseme? Walienda wakamwambia yule mzee mwenye eneo watamlipa fidia. Nendeni mkamuulize mzee kama fidia amelipwa. Hawa jamaa matapeli. Yuko na wenzake wengi, angalia. Njoo hapa mzee.
Njoo mzee. Njoo hapa juu. Njoo na wewe bwana, njoo. Wataweza. Kama kuna mwingine anayo kadi yake nyumbani, nenda ukaitupe tu. Ukilala nayo utaota ndoto mbaya bure.